فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة، ومآلهم ربي إلى الجنات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, yani leo kisa chetu inamhusu Malik bin Dinar. Alikuwa nani Malik bin Dinar? Yani yupi Malik bin Dinar? Malik bin Dinar alikuwa ni imam min aima al-kibar, al-aima al-arbaa. Yani Malik bin Dinar alikuwa ni imam katika maimamu wanne ambao ni mmoja ni Malik, mmoja ni Ahmad bin Hanbal, mwingine ni Abu Hanifa, mwingine ni Shafi, ambayo ni min aimati lislam, katika maimamu wa Kiislamu ambao ni wakubwa walioandika vitabu, kila mmoja alikuwa na mualafati zake, alikuwa na vitabu vyake. Malik bin Dinar alikuja katika mji wa Basra, ambao Basra ni katika mji katika miji ya Iraq. Alikuja, alipokuja akakuta watu wote sigharan wa kibaran, shiban wa shuban, vijana kwa wazee, watoto kwa watu wazima, wanawake kwa wanaume. Akawakuta wote wako msikitini wanamwomba Mwenyezi Mungu awaletee mvua. Wakaomba, wakaomba. Walipoondoka watu, na Malik bin Dinar alikuwa ni mgeni kwa msikitini, akaja yani mwanaume ambaye hakuvaa nguo nzuri, akakaa akaangalia huku na huku, akaona hamna watu wanaomuona, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia waja wako, akaswali raka mbili, akasema waja wako wamekuomba hujawajibu na umewanyima mvua ili kuwatia adabu. Sasa mimi nakuomba tuletee mvua, tuwezi kuishi bila mvua. Akaomba. Alivyoomba akasema muda huu, muda huu, Mungu tuletee mvua, muda huu, Mungu tupe mvua, Mungu tupe rehema zako muda huu, hatuna Mungu zaidi yako. Amlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale mvua ikaanza, yule mtu akaondoka. Kuondoka msikitini, pita vichochoroni mpaka alipokuwa. Alikuwa ni mtumwa. Basi akaenda Malik bin Dinar akitembea nyuma yake mpaka alipoingia, na kulikuwa na mvua, akaona kaingia nyumba hiyo, akachukua matope akapaka mlangoni. Asubuhi akaja, nani anakaa jamani? Kauliza majirani, kuna mtu anauza watu watumwa. Akaingia akaangalia kila sehemu, akasema nataka uniuzie moja. Akamkosa yule aliyekuwa anamtaka. Mwisho akafunguliwa banda jingine, akaonyeshwa, akasema namtaka huyu. Akasema huyu hana nguvu, huyu hana uwezo, ndakuwa basi usinipe hela, nitakuwa nimekudhulumu. Akasema hela chukua, namtaka huyu. Kaenda naye nyumbani kwake Malik bin Dinar akamwambia, kwa nini umeninunua? Akasema kwa sababu umefanya moja mbili tatu. Akamkumbusha ile kisa, akahuzunika, akasema sio mimi. Akamwambia ni wewe umefanya hivi na hivi, ni moja mbili tatu, umeomba dua hii. Basi akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ee Mungu, siwezi kuishi kwa sababu ile siri ambayo ilikuwa baina yako na baina yangu mimi Ilikuwa kati yetu sisi imeshajulikana kwamba ilikuwa hataki kwamba yeye kama anakubaliwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala ijulikane. Kwa hiyo alivyoona imejulikana kwa huyu, asijakaelekeza kwa watu wengine, kaambia Mungu, mimi siwezi kuishi hali ya kuwa siri yangu imejulikana. Kwa hiyo nichukue Allah, chukua roho yangu niondoshe hapa dunia. Pale pale akaomba akaomba akafa. Hapo hiyo nataka wasikilizaji wanieleze huyu mtu na hii kisa tumepata faida gani? Wanielekeze, waweke like, share, subscribe ili wafikie Waislamu wengine wapate kuelewa maana ya dini yetu kwa ujumla. Wa ila huna aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبقوا إليك وفي النفوس مرام.